William Ruto ataenda nyumbani 2027 na hiyo tuko sure nayo. Ruto anaenda Sugoi na akienda aendi tu kutulia. My boss Okiya Omtatah alisema Ruto akishaanguka tunapeleka yeye Kamiti prison kwa makosa yote ambayo alifanya kutoka 2002 mpaka saizi hiyo, mpaka hiyo kesi ya kulipua sisi vijana kwa miguu, hiyo pia ni kesi tumeweka. Tutaamsha 2027 after tumechagua Omtatah kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Mr. Speaker,
Mwizi.
watu 2027 hawatapigia watu kura kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga alisema, na hakuna mahali Baba Raila Amolo Odinga alisema ati 2027 tuchague Ruto.
Hiyo kitu imeanza
Watatuambia ni huyo baba mgani? Kama kuna Raila mwingine watuambie huyo ni Raila yupi, na huyu Raila mwenye tulimzika juzi ni yupi? Kwa sababu Raila Amolo Odinga mwenyewe na mdomo yake alisema wa yeye atakaa tu na Ruto mpaka 2027. Hakusema mambo ya election, na niko na ushahidi ya kuwa Raila Amolo Odinga was to announce Okiya Omtatah as the presidential candidate na ODM 2027. Hiyo niko na evidence. Hao watu wa ODM wenye wanasema ati oh, Wanga na Ruto sijui takataka fulani na nani, hiyo mambo haiko.
tu mtata anaweza enda wapi?
Naambia watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Coast, Raila Amolo Odinga alikuwa nyuma ya Okiya Omtatah na tutembee na Okiya Omtatah. Mada ingine, Mheshimiwa Spika.
Huyu amelewa huyu.
Weka kwa nguo. Weka kwa shati.
Kio mtata hajulikani.
Mr. Speaker, juzi jana, sijui jana majuzi, tunaona rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta alisema ati yeye hapana taka kuona watu wanatusi Gachagua. Ati sasa Uhuru Kenyatta amekuwa tu mzuri all of a sudden. All of a sudden Uhuru ameanza kuwa mzuri. Ati mtu asichokoze Gachagua. Kwani huyu Gachagua huyu Uhuru, utuambie tena unamaanisha Gachagua mgani? Unasema Gachagua bodaboda huko Kayole ama unasema Gachagua huyu former vice president? Juu siamini kama ni wewe ndio unasema ati huyu Gachagua aheshimiwe. Gachagua ni mtu wa kuheshimiwa. Gachagua mtu ambaye alikuwa anasema kama una shares hauko kwa serikali. Gachagua ambaye alikuwa anaamka saa 11 kwenda kwa ofisi.
Jamaa alikuwa anajiita mjukuu wa Gachagua. Alikuwa anajiita mjukuu wa Gachagua kitambo.
Ningependa mbunge huyo anitolee thibitisho ya babangu Excellency Uhuru Kenyatta akitaja akiwa Murang'a County ya kwamba msitukane Geoffrey Rigathi Gachagua. Hataki propaganda. So kama anataka video naweza kumpea video yote. Aniambie mahali Uhuru Kenyatta alisema msitukane Gachagua. So kama ako na evidence mahali Uhuru alitaja, aniambie, mimi pia niko na video mzima. Aniambie. So tuache propaganda sio.
Kwa hivyo Mr. Speaker, unaponiona sasa hivi nimetoka Kiambu kuongea na wananchi na mambo imekuwa mengi sana mpaka saa hizo wabunge wengine wakiniuliza mambo mengine, mambo ya evidence, Mr. Speaker, inapatia watu wangu wa Kiambu wasiwasi. Kwa hivyo Mr. Speaker, naomba uniruhusu hiyo mambo tutapatana kwa bunge, alafu nitapatia evidence. Lakini Uhuru Kenyatta, tunakuadvise tafadhali, the way sisi wa Kenya tunachukia Rigathi Gachagua, mtu wa 50%, mtu ambaye amekanyagia Matiang'i. Saizi Matiang'i amekuwa frustrated mpaka Matiang'i anaenda kupiga handshake na William Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, you have frustrated our country. Rigathi Gachagua, we blame why you are born and we are not so sure if you are created by God. We are not so sure. Na tunataka tuambie Wakenya, sisi kama vijana tayari tushachukua kura zetu na tunajua kura zetu tutapeleka wapi. Number one, Kasongo nyumbani. Kasongo anaenda nyumbani. After ameenda nyumbani, mimi Okelele nitachukua hiyo cheo ya Farouk Kibet. Ninaanza kupeleka Farouk Kibet kwa shule. Nikishatoa Farouk Kibet kwa shule, napeleka Oscar Sudi kwa shule. Hiyo wakati William Ruto atakuwa kwa jela huko Kamiti prison. Sisi wa Kenya pia tunataka kuenjoy hii gari yenye Ruto anakaa anasimama juu akiongeongea. Hata mimi pia mtoto wa mama mboga, mtoto wa mama fua, mtoto ambaye baba yake Anafanya kazi hakuna ndo asurvive. Hata sisi pia tunataka kufika hiyo kiwango. Mr. Speaker, wale wabunge wangu wamefurahi sana kwa sababu wewe ndio speaker. Naona umeniongezea muda sasa, inaongeza inakaribia 1 hour. Asante sana Mr. Speaker. Kwa hivyo nikiendelea Mr. Speaker, hao wa Kenya wametoa thibitisho na wametoa lineup na wamesema kama huko Tanzania ilikuwa quarter finals, alafu huko Uganda ilikuwa semi-finals. Hapa Kenya tunajua striker ni nani, tunajua na hapa Kenya ni tournament, si hata ati final, ni final ya tournament kama ya venye ilikuwa hapa hivi yenye Kenya ilicheza na Morocco alafu tukashinda Morocco. Hivyo hivyo ndio venye Ruto anaenda nyumbani. Vile Morocco ilibeba ndio vile Okiya Omtatah atabeba. Wakenya watakubaliana na mimi na tuko na agenda. Wakenya oye! Wakenya oye! Hawa Wakenya wako na akili timamu, hamwezi wadanganya.
Mtu anaweza kuwa president kweli?
Hawa Wakenya si kuku, hawa Wakenya si watapeli.
Jamaa naota nini?
Hawa Wakenya wanaona mbele kama vile watu wengine wanaona mbele.
Nataka kuingia sasa.
Kuna bili imepitishwa Mr. Speaker, ati kama wewe ni mwanaume alafu umeoa unakosana na bibi yako, hata wewe mwanaume unaendea dawari yako, unaenda mahari yako. Hiyo mambo ya kunyanyasa watoto wa mama wetu, tafadhali hatutaki.
Hiyo kitu inaenda
Asanteni sana Mr. Speaker, nitasimama Westland MP.
hadi alilalamika kwa wall, alilalamika kwa.
Asante.